Kauli yake ilikuwa inahusu utendewaji wa wafungwa walioko gerezani. Kauli hii imezua mtafaruku kidogo na kuna ukosoaji ambao upo, na kuzungumzia swala hili tunazungumza hapa na rais wa chama cha wanasheria cha Tanganyika TLS Bi Fatma Karume, ambaye ni miongoni mwa wale ambao wanaona kwamba kauli hii haikuwa sahihi. Bi Fatma, karibu sana.
Asante sana Mohamed.
Naam, labda jambo la mwanzo kabisa mtu angejiuliza kipi hasa ambacho mnakiona si cha kawaida kwenye kauli hii ya rais kuhusu wafungwa?
Kuna vitu viwili actually vilikuwa sio vya kawaida. Kitu cha kwanza ni kusema kwamba wafungwa wapewe mashamba, wafanye kazi, walime ili wajilishe wenyewe. Hii sio kawaida kwa sababu, na kuna sababu nyingi na nitaeleza baadaye kidogo. Cha pili ni kusema kwamba wafungwa wafanyishwe kazi usiku na mchana. Hiyo sio kawaida, maana binadamu yoyote lazima apumzike.
Naam.
Tatu, kusema kwamba wafungwa wapigwe mateke. Kwa nini unataka wafungwa wapigwe mateke?
Lakini mwingine angesema kwamba kauli hii ya rais ni haikumaanisha mateko, maana ya mateke ilimaanisha kwamba zichukuliwe hatua kali, kwa sababu huko nyuma kumekuwa na kile ambacho kinaonekana kwamba ni ulegeaji au uzembe ambao unawafanya wafungwa kuishi kama vile wako katika uraiani. Mfungwa anakuwa na huduma ya simu, mfungwa anaweza kama anavyodai rais kupelekewa familia yake ikamtembelea kwa mke au kwa mume na kadha wa kadha. Labda alikuwa anamaanisha mateko maana ya sheria zitekelezwe kikamilifu.
Unajua Mohamed, nadhani kwamba Kiswahili sio lugha iliyokuwa ngumu sana. Mateke ni mateke. Sielewi sasa, unaweza kusema why unataka kusema mtu apigwe mateke, why? Mimi hicho sielewi kabisa, kwa sababu kwanza, unajua Mohamed, mimi nitazungumza kuhusu sheria tu inasema vipi kwenye sheria yetu, katiba yetu, ibara ya 13(6)(e) inasema ni marufuku kwa mtu kuteswa, kuadhibiwa kinyama au kupewa adhabu zinazomtweza au kumdhalilisha. Tujue hilo kwamba sisi kama Watanzania hatukubali kabisa mtu kupewa adhabu inomdhalilisha. Sasa kumfanya mtu afanye kazi usiku na mchana au adhabu ya kutesa, unampiga mtu mateke, umfanye mtu afanye kazi usiku na mchana, haki hiyo kweli? Hapo kidogo
Hoja ambayo rais alisikana akiitetea ni kwamba tayari mtu akiwa mfungwa, maana yake ni kwamba mahakama imemkuta kwamba ana makosa ambayo ameyatenda, na kwa hivyo si mtu ambaye anapaswa kuishi kama vile yeye ni raia wa kawaida. Kuna haki ambazo amezipoteza kwa kuingizwa kwake kwenye makosa na mahakama. Unasemaje kuhusu hilo?
hapo tena itarudi kwenye sheria, maana mimi sitaki kujiingiza kwenye fikra za mtu binafsi. Kwa mujibu wa sheria yetu, katiba yetu, okay, huwezi kuongeza, hakuna mtu yeyote mwenye haki ya kuongeza hukumu iliyotolewa na mahakama. Kama mahakama imetoa hukumu ya kifungo, basi huwezi ukazidisha wewe ukasema afungwe lakini apigwe na mateke, au afungwe halafu afanye kazi. Huwezi kuzidisha, katiba yetu haikubali, haikubali kabisa. Hakuna mtu alikuwa anaweza kuzidisha kifungo kilichotolewa na mahakama. Na mada mahakama imesema sentence ni kifungo cha miaka 2, ile ni afungwe tu. Halafu nataka kuuliza kitu kimoja. Unajua kifungo ni nini, Mohamed? Mtu kuchukuliwa haki yake ya uhuru wa kutembea ni kitu kikubwa sana. Tusisahau hicho. Ukisha kumfunga mtu hatoki pale, yuko ndani miaka nenda miaka rudi. Mtu haoni binadamu wengine, haendi dukani, haendi kumwona mamake, mpaka hana uhuru wowote. Inatosha. Kwani unataka kumwadhibu huyu mtu zaidi ya hapo? Unataka awe nani sasa? Asiwe binadamu kabisa.
Kwa hivyo kisheria unadhani, sio unadhani, kisheria unaamini wakili Fatma Karume kwamba kauli ya rais imekwenda upogo, imekwenda upande?
kisheria,
Of course, hana haki kuzidisha, hana katiba haimruhusu yeye kuzidisha sentence iliyotolewa na mahakama. Kama mahakama imesema kufungwa, unafungwa tu. Mahakama haijasema kwamba fungwa alafu nenda fanya kazi usiku na mchana ujilishe mwenyewe.
isipokuwa kwa wafungwa ambao imeambiwa kwamba kifungo na kazi ngumu, kwa mfano.
Exactly. Kama mahakama imesema ufungwe alafu ufanye na kazi, that is something else. Lakini huwezi, hakuna mtu mwingine anaweza kuzidisha hapo. Halafu nataka nieleweshe jamii kitu chengine, kwa sababu mimi sitaki kuingia kwenye, unajua, ugomvi, maneno maneno maneno. I'm not interested. Mimi natazama sheria tu, hayo mengine watajuana wenyewe wanasiasa, lakini kwa mujibu wa sheria yetu, katiba yetu, na wakitaka waende wakabadilishe tu katiba, lakini sio kuudhi watu kama hivi. Kwa mujibu wa katiba yetu, ibara ya 23 ya pili inasema kila mtu anayefanya kazi anastahili kupata malipo ya haki, hakuna exception. Kwa hivyo huwezi kumfanyisha kazi mfungwa alafu usimlipe, huna ruhusa hiyo. Anastahili yeye kulipwa kwa kazi yake, kwa sababu very simple, hapa nchi hakuna watumwa. Kila mtu anafanya kazi anastahili kulipwa kwa kazi anayoifanya. Hakuna utumwa nchi hii.
Je, unadhani kwamba kwa kauli kama hii rais ilikuwa anataka kuchukulia kwamba mfungwa anaondoka kwenye hicho kifungo ambacho mkisema cha kila mtu, anakuwa sio tena mtu huyo ambaye unamtafsiri wewe?
Sasa Hawezi. Binadamu anabakia kuwa binadamu, huwezi kuutoa utu wake, huwezi ukamfanya mbwa, ni binadamu tu. Na chini ya katiba yetu binadamu habadiliki kuwa binadamu, anabaki mtu na utu wake lazima tumuheshimu.
Naam. Mwanzo ulitaja kuhusu namna ambavyo kauli hii isivyopokelewa vizuri upande wenu wakosoaji, na ukaitaja makosa yake ambayo sababu zake za makosa yake ambayo inayo. Mmojawapo ni kuhusu kwa namna gani kauli hii inakinzana na katiba, inakinzana na sheria zilizopo. Lakini ikiwa hivyo ni ndivyo, unadhani kwamba itatekelezwa?
Sikiliza Mohamed, huwezi kama ukiwa mimi nimekwenda nimevisit hizi Segerea, nimefika Keko, na hawa maafisa wa magereza wanaishi na hawa watu day in day out. Wakiingia mle ndani wanawaona, mwisho hawa watu wanawaona kwamba ni binadamu kama wao. Sasa huwezi ukawaambia wawatese, wawafanyishe kazi usiku na mchana, kwa sababu ukumbuke kitu kimoja, binadamu ukianza kumtesa ata react na kutakuwa na riot ndani ya prison. So you have to be careful kidogo. Mimi siwezi kuamini kwamba magereza watawatesa wale wafungwa, siwezi kuamini hivyo, sitoamini hivyo. Na mimi kwenye kutesa ni kumfanyisha kazi mtu usiku na mchana. Huwezi kumfanyisha kazi mtu usiku na mchana alafu umfanyishe kazi mtu bila malipo. It's not possible. Sheria zetu hazikubali, ni utumwa.
Naam, asante sana kabisa Wakili Fatma Karume, rais wa chama cha wanasheria